Endelea kuwasiliana nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii pale Facebook tupate kwa GTN TV Digital, upande wa YouTube tupate GTN TV. Karibu ni kupashe, jina langu ni Snaida Chege. Tukianza, gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru ametoa kauli kwa maafisa kadhaa ndani ya serikali ya kaunti ya Kirinyaga wanaoripotiwa kumiliki baa katika eneo hilo na kuwataka kukata uhusiano wowote wa washirika hao wasije kupoteza ajira. Waiguru alitoa ombi hilo katika eneo la Mwea hii leo wakati wa maziko ya watu 17 walioaga baada ya kubugia pombe haramu katika kitongoji cha Kiangai katika kaunti ya Kirinyaga. Maziko haya aidha yalihudhuriwa na naibu rais Rigathi Gachagua ambaye amesisitiza kuwa vita dhidi ya matumizi ya pombe haramu humu nchini bado itazidi ili kusitiri jamii ya Kenya. Mazungumzo yake yakiungwa mkono na mkewe Pastor Dorcas.
Bishop Dickson Njoroge.
Rĩrĩa atheru makaingĩra.
Kwa sababu hii kazi ya unasikia watu wana operate bila license kwa sababu wanashirikiana na wenzao. Wao wote wako kwa association moja ya wale ambao wanafanya biashara ya bar. Kwa hivyo tutashinda hapa tukiongea kutoka asubuhi mpaka jioni. You have a choice. And your choice is simple. I have your names and we know which bars you run. You will not apply for a license from Kirinyaga County to operate a bar while you're working in Kirinyaga County government to try and enforce the regulation for bar owners.
Constitution, which is the Holy Bible, refuses anybody to kill another. And we are going to pray and we are going to act. We are going to be where our people are, and we are going to make sure that the people of Kenya are protected by the law of God and the law of the country, because this is the government. May they be poor, they need to be protected. And this is exactly what
We are very saddened as a government, as a people, that despite the efforts that we have made to eradicate illicit brew in this country and specifically this region, we had a good 70% success, but that now is being eroded. And I must say, the weakest link in this fight against illicit brew is our courts of law. The second link from the courts of law is the National Police Service, followed by the National Government Administration. And I want to say that we feel very low as a nation that our courts of law, despite being presided over by parents, are working against the very people that they serve by giving court orders to allow merchants of death.
Tukiendelea, chama tawala nchini cha United Democratic Alliance UDA kimeeleza rasmi kuunga mkono nia ya kinara upinzani Raila Odinga kugombea nafasi ya wenyekiti ya Tume ya Umoja wa Afrika. Katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala akizungumza wakati wa hotuba yake kwa wanahabari siku ya Jumamosi amepongeza kiongozi huyu akimtaja kuwa mwana Afrika wa ukweli. Haya yakijiri, chama cha ODM kimeitisha mkutano wa dharura juma lijalo ili kupanga njia ya kusonga mbele baada ya Odinga kutangaza azma yake. Gitonga Ndweri anaarifu zaidi.
Baada ya kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga kutangaza rasmi kuwania mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU, viongozi kutoka mirengo tofauti wamezidi kutoa hisia zao.
Bas. Eh? Nataka kusoma.
Katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala akizungumza hii leo alimsifu kinara wa Azimio Raila Odinga akisema ni mtu wa kweli wa Afrika.
Politician, the Right Honorable Raila Odinga Will immensely contribute to the development and unity of the African Union. He has vast experience and has distinguished himself as a true Pan-African statesman. When Africa was embroiled in liberation fights against imperialism, Honorable Raila Amolo Odinga was there. When Africa was going through a period of African dictatorship, Honorable Raila Odinga was there. When Africa was struggling in the turmoil of neocolonialism, it was Raila, among other distinguished leaders of Africa, who came out to speak of these ills. He measures up to the African greatest, as one of the African greatest sons. Raila was on the forefront of the greatest leaders who have championed the entrenchment of the tenets of democracy and the rule of law in Kenya and in Africa. Today,
Malala alisema kuwa azimio la chama cha UDA la kuunga mkono Odinga halikuwa uamuzi wa kisiasa bali ni wa kizalendo unaofanywa wa kuinua hadhi na taswira ya nchi katika eneo la bara.
In my capacity as the Secretary General of the UDA party, I wholeheartedly support his bid. I also urge our party supporters and general membership to support his candidature. The Right Honorable Raila Odinga is undoubtedly an African luminary of unmatched capability. We join many across the continent in restating that Honorable Odinga deserves the AU Commission chairmanship given his distinguished accolades.
Hayo yakijiri, chama cha ODM kimeitisha mkutano ili kupanga njia ya kuongoza mbele tangazo la Odinga. Ni mkutano ambao unatazamiwa kufanyika wiki ijayo. Hapo jana vinara wenza katika muungano wa Azimio ikiwemo kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, kinara wa NARC Kenya Martha Karua, kati ya viongozi wengine walitangaza kumuunga mkono Odinga. Alipokuwa akitangaza azma yake ya kuwania nafasi ya mwenyekiti wa AU, kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga, ikiwa ni siku ya Alhamisi, alisema kuwa alifanya mashauriano mapana kabla ya kuamua na kujitwika katika ulingo huo. Iwapo ataidhinishwa kuwania kiti hicho, Odinga hatakuwa na budi ila kuondoka katika siasa za Kenya na za uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2028. Odinga hata hivyo atabaki na haki ya kupiga kura nchini, ila hatakuwa akijihusisha na siasa za nchini. GTN saa moja, jina langu ni Gitonga Ndiwiri.
Today who does not need.
Hospitali ya Nakuru War Memorial imekuwa ikikabiliwa na changamoto kutokana na kipande cha ardhi cha ekari 25. Hospitali hii imekuwa ikienda kotini baada ya serikali ya kaunti kuchukua usimamizi wa hospitali hiyo na mvutano kuhusu kipande hicho cha ardhi bado ukiendelea. Sasa Jaji Mkuu Martha Koome katika taarifa yake amesema kuwa Tume ya Utumishi wa Mahakama JSC akisema kuwa amri za mahakama hazitiliwi maanani.
Idara ya huduma za mahakama imesema kwamba inataka polisi watilie maanani amri za mahakama na kutekeleza maelekezo ambayo tayari yametolewa kuhusu mzozo unaoendelea wa umiliki wa hospitali ya Nakuru War Memorial. Katika taarifa ambayo ilitolewa siku ya Ijumaa, mwenyekiti wa tume hiyo ya huduma za mahakama na jaji mkuu Martha Koome alisema kwamba tume hiyo imekerwa na polisi kutohakikisha kwamba kuna amani na hali ya utulivu. Katika maandamano ambayo yaliendelezwa na shirika la chama cha wanasheria nchini LSK kuhusiana na kesi hiyo ya kipande hicho cha ardhi, waliishutumu serikali ya kaunti ya Nakuru na maafisa wa huduma ya kitaifa ya polisi kukaidi amri sita za mahakama ambazo zingewezesha wafanyakazi wa hospitali hiyo kurejea kazi, wakisema kwamba kesi hiyo ilisababisha kujiondoa kwa majaji wawili wa mazingira na ardhi mjini Nakuru kutoka kwa kesi hiyo. Koome akisema kwamba kujiondoa kwa majaji hao wawili kwa kesi hiyo inashusha hadhi ya mahakama, inaathiri utawala wa haki na ni tishio kwa utawala wa sheria. Kukaidi amri za mahakama kumesababisha wafanyakazi kutorejea kazi zao, hivyo kumaanisha kwamba hospitali haiwezi ikaendeleza shughuli na hivyo kuzuia wagonjwa kupata matibabu. Frida Murage, GTN TV.
Tukiendelea, serikali ikiongozwa na naibu Rais Rigathi Gachagua imetoa shilingi bilioni 3 kwa wawezeshaji wa afya ya jamii CHPs humu nchini ili kuhakikisha wanaendeleza shughuli zao bila utatanishi wowote. Fedha hizi ni nusu ya marupurupu ya wanayodaiwa, huku pesa zinazosaliwa kutolewa zitatolewa na serikali za kaunti. Hafla hii ilifanyika katika makazi ya naibu rais katika eneo la Karen mjini Nairobi.
Wawezeshaji wa afya ya jamii almaarufu Community Health Promoters sasa wanaweza kupata tabasamu nyusoni. Hii ni baada ya serikali kutoa shilingi bilioni 3 kama malipo yao ya kila mwezi. Akizungumza akiwa Karen, Naibu Rais Rigathi Gachagua aliwapongeza wawezeshaji hawa akisema kuwa ni mashujaa wasioimbwa ambao wana jukumu muhimu katika mafanikio ya afya nchini. Pia aliwahimiza magavana kuhakikisha wanatimiza sehemu yao ya makubaliano. Akiwa katika hafla hiyo, Katibu wa Wizara ya Afya Susan Nakhumicha alisema kuwa kutolewa kwa fedha hizi kutafanya kama uwekezaji kwa taifa lenye afya.
Today, we make a key milestone in our health sector as we launch payment of more than 3 billion Kenya shillings stipend to the 107,000 community health promoters. Our government, by providing for this stipend, makes that recognition. We really appreciate you, and we know how critical you are in the success of the primary health care program. I want to send a passionate plea to our governors to very quickly also organize their part of the stipend, so that with the 2,500 from our government, from the national government, and their 2,500, the promoter has some 5,000 to take care of his family and do a few things. So we are going to give you your money in arrears for the time that you have worked. Yeah. Thanks to technology, there will be no voucher. There will be nobody you are going to talk to to pay you quickly. Wewe pesa yako ninakumisha na simu yako.
Excellency, what we are doing today looks small. It even sounds small, but I can assure you that it's an investment that we are making. And what I know, this investment is going to come back to us in terms of a very healthy nation. And if we have a healthy nation, then we equally know that they are going to participate in economic activities. There are many professionals who have been wondering why the ministry is so focused on these community health promoters. But I want to assure the country, to also assure other health providers, that as a ministry, we have fixed the best, it is done.
Nikiripotia GTN TV, jina langu ni Edna Maina.
Tukiendelea, timu ya soka za kina kaka na kina dada kutoka kaunti ya Nyeri zimepokea tuzo zao za Talanta Hela hivi leo katika hafla iliyoandaliwa kwenye ukumbi wa mkutano wa Whispers Park katika kaunti ya Nyeri. Kulingana na wasimamizi wa spoti katika kaunti ya Nyeri ni kwamba watazidi kuimarisha michezo yote kwa jumla na kuwatafuta walio na talanta mashinani. Mchakato huu wa kuwatuza wachezaji na makocha wao umeongozwa na idara ya Kenya Academy of Sports chini ya mpango mzima wa Talanta Hela. Victor Gathombe alifika katika ukumbi huu na kutuandalia taarifa hii ifuatayo.
Ni katika hafla ya kuzituza timu za soka za Nyeri upande wa kinadada na kinakaka zilizoibuka kidedea katika kipute cha Talanta Hela katika eneo la Mlima Kenya, kila upande ukipata shilingi 500,000.
Wasimamizi wa spoti katika gatuzi hili la Nyeri wamesisitiza kwamba watazidi kutafuta talanta mashinani ili waimarishe vikosi vyote ili vifanye vyema katika michuano ya mwaka huu.
Regarding the talents that we have in Nyeri, this is the first step. As you have seen, the governor has sponsored this team. We organized for the tournament for the grassroots. We did a selection from the grassroots. And now, the team actually propelled to be the regional champions. Now, next April, we are planning to organize a team to also participate in the inter-county games for under 23. Now, this is under 19. So those people who are under 19 by last year, now they are now 20 years. So they will be eligible to participate in the next year budget, in the next year's event, on this year's event actually in April. So as we propel those players to senior teams, so we are actually trying to grow those talents. Next time maybe the Talanta will be having another category of volleyball. We also incorporate our team because even now, like this year, we are taking even volleyball, football and volleyball to Mombasa, Maridi. We are going to prepare those teams very soon.
Wachezaji kupitia manahodha wao hawakuficha furaha yao, wakidokeza kwamba fedha hizi zitawapiga jeki katika masomo na kukimu mahitaji yao.
Na matumaini ya kutumia hii pesa kwangu juu mimi ni mwanafunzi, nitasaidia mzazi kwa kulipa school fees, alafu ndo sasa for the next season tu train hard, tujaribu kukosoa makosa yetu ndo tufike hadi national na tuweze kuchukua to imagine as the winners.
Sisi kama wanaspoti tumefurahia sana, tumepewa pesa leo. Pesa hizi tutazitumia kulipa karo, tutanunua nguo za shule, tutanunua viatu na tunashukuru sana. Sisi tulianza mazoezi kitambo baada ya kutoka nationals. Tunaamini tukienda season 2 tutaibuka wa kwanza.
Kwa upande wa wazazi waliofika kwa ajili ya watoto wao, walisisitiza kwamba lazima wawe katika mstari wa kwanza kuwapa motisha watoto wao na wakumbatie michezo.
Mimi huwa chochote atakacho kinachohusu mambo ya sports na mnunulia, nampatia pesa ya kwenda hata mahali ambapo wanaenda kucheza. Kwa hivyo namsupport kwa njia yote ile ambaye yeye anahitaji.
Aidha, wachezaji hawa walikiri kwamba talanta inalipa baada ya kupokea shilingi 16,000 na kuwarai vijana wengine kukuza talanta zao ila sio kujihusisha na uraibu wa dawa za kulevya.
Talanta inalipa na talanta ni hela. Naweza waambia waache kujificha huko, wakuje tujionanishe huku talanta zetu. Hivyo tu.
Wakuje mpaka mashinani, at least mchukue vijana. Hao vijana ni wengi, wako na talent, kuna wako kwa pool, kuna kwa nini, ili hao vijana wasiende kwa hizo madawa za kulevya, wanajiingiza kwazo kwa hizo vitu.
Mchakato huu wa kuwatuza wachezaji na makocha wao umeongozwa na idara ya Kenya Academy of Sports chini ya mpango mzima wa Talanta Hela.
Kazi nzuri lazima iwe na malipo, na katika hafla hii wachezaji walioshiriki katika kipute cha dimba la Talanta Hela mwaka uliopita wameweza kutuzwa na kutunzwa. Nikiripotia nyumbani mwa vipaji na talanta, runinga ya GTN, nikiwa katika eneo bunge la Nyeri mjini katika kaunti ya Nyeri, jina langu ni Victor Gathumbi.
Ripoti hiyo ya Victor Gathumbi inatupa fursa kupunga hewa. Tunarejea, endelea kutizama runinga ipendayo ya GTN TV.
Kwĩgwatĩra Musa kũrĩra kwa Jethero Ro Andy Wawa featuring Elizabeth Nyambere tasikiza tuni ya thimũ yaku hihinya star 837 star 3260 hash ũkenagie arĩa marakũhũrĩra thimũ na rũgambi rũrũ.
Kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ ndĩna ihũrũ rwa Chris Mwangi, tasikiza tune ya thimũ yaku, hihinya *837*2459# wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ tasikiza tune yaku.
Shukran za dhati kwako wewe ambaye umezidi kuungana nasi. Tukiendelea ni kwamba mwalimu Mkenya ambaye anaitwa Rose Tata Wekesa ameandikisha jina lake katika vitabu vya historia kwa kuandikisha darasa refu zaidi la somo la sayansi lenye saa 62 dakika 33 na sekunde 34. Mwalimu huyu alifundisha darasa hili katika chuo kikuu cha Multimedia alikoshinda uchovu na usingizi ili aweze kupata ushindi huu. Aidha, Guinness Book of Records bado haijaridhika na mafanikio ya Wekesa.
I mean, it was a personal project, but all of you were there for me. You volunteered, you persevered. I could see the difficulty you were experiencing, but I didn't know what to tell you because I was, I think, experiencing the same as well. So I'm so grateful. I'm really going to miss this lab. Thank you so much. So, so much. I don't know what to say. This was not easy at all. And it has taught me so many lessons. It's been over 3 months of planning, but I've seen the favor of God. I've seen the love of God, and I've seen the love of people above all. It's been over 3 months of planning, but I've seen the favor of God.
Tukiendelea ni kwamba hisia zilitanda katika hospitali ya Eldoret wakati wa familia marehemu Giovanni Hakizimana ilikataa ripoti ya uchunguzi wa kifo cha marehemu wao iliyotolewa na Daktari Benson Macharia, huku ikiitaka serikali kuanzisha uchunguzi ili kubaini kifo cha mwenzao. Mwili wa kocha huyu ulisafirishwa hii leo nchini Rwanda ukitarajiwa kupumzishwa tarehe 21 mwezi huu, huku mwenzake mwanariadha marehemu Kelvin Kiptum akitarajiwa kuzikwa tarehe nyumbani kwake tarehe 24 mwezi huu nyumbani kwao Kaptagat katika kaunti ya Uasin Gishu. Mwanahabari wetu Robinson Wandere anaarifu zaidi.
Hisia zilitanda katika hospitali ya Eldoret siku ya Ijumaa ambapo mtaalamu wa magonjwa Daktari Benson Macharia alifanya uchunguzi wa marehemu Jafisa Hakizimana, mkufunzi wa rekodi ya dunia mbio za marathon Kelvin Kiptum. Ripoti ya uchunguzi wa maiti iliyothibitisha kuwa mkufunzi wa Kiptum alifariki kutokana na jeraha la kichwa ililingana na ripoti ya polisi kuhusu ajali hiyo ya gari.
Actually was extensive bleeding, and therefore I made a conclusion that the cause of death for Hakizimana Jarvis was what we call intracranial bleeding due to head injury, and this is consistent with a motor vehicle accident.
Familia ya marehemu Hakizimana ilitaka ripoti ya uchunguzi wa kifo cha marehemu huyo, ikisema kuwa asili ya kiwango cha majeruhi haiendani na muonekano wa awali wa jamaa yao, huku familia iliyofadhaika sasa inaomba serikali kuanzisha uchunguzi wa kifo cha ndugu yao mara baada ya mkasa huo.
By seeing the body, the body was intact except small lacerations that wouldn't really be a cause of anything. And considering the car that was found after the accident and the way it was crushed, we are just wondering how can someone come out of such a car and they don't have at least some wounds? Because if you see them outside without entering this car, You wouldn't think that they came from that accident. We are requesting the government of Kenya, for us we are about to leave and take the body, but we are requesting the government of Kenya to do thorough investigations, because we can really say that we are not satisfied by the information we got from everything that we saw.
Wakati huo huo, Sharon Kosgei, abiria wa kike aliyenusurika kwenye ajali hiyo, inaripotiwa alimweleza kamanda wa polisi wa Elgeyo Marakwet Peter Mulinge kwamba marehemu mshikilizi wa rekodi ya dunia za mbio za marathon ambaye alikuwa dereva wakati wa ajali hiyo alishindwa kulidhibiti gari hilo kwenye barabara ya Eldoret ikielekea Ravine. Mwili wa marehemu Hakizimana utasafirishwa kwa ndege kuelekea nchini kwao Rwanda ambako utaagwa. Nikiripotia runinga ya GTN, jina langu ni Robinson Wandere.
Tukiendelea hivi sasa, tuangazie makala ambayo unaipokea kila siku ya Jumamosi, ambapo tumetembea katika mtaa wako kukuuliza maswali na ya kuburudisha. Tazama makala haya ya kuburudisha.
Caught on the spot bana.
Hii ni Mtaani Dosage. Hii ni Mtaani Dosage.
Hii ni Mtaani Dosage, tuko na mwalimu wa mtaani Nyeri Massive.
Hii ni Mtaani Dosage na tuko na mwalimu wa Mtaani Dosage.
Hii ni Mtaani Dosage.
Ati God made man, man made money, money made. Ah, hapana.
God made man, man made money, money made man mad.
Menopause ni nini?
Menopause. Menopause ni ule mtu ambaye yuana meno lakini ni mkongwe. Hiyo ndio menopause. Yeah.
Where are our professionals? Wapi wale watu wamesoma?
Mtu ako na menopause ako na meno ngapi?
Mtu ako na menopause in short ni mwenye hana hata jino moja.
Hana hata jino moja.
Hana. Huyo ndio menopause mwenyewe.
Na kibogoyo ni nani?
Kibogoyo ni ule mzee pengo. Yaani hata hawezi kula hata chochote, ibidi tu atumie maharagwe peke yake.
Kibogoyo na menopause ni kitu moja?
Kibogoyo na menopause is the same word. Yeah.
Once again tuko kwenye streets na hii ni Mtaani Dosage with me your host Adismo aka mwalimu wa mtaani. Twende darasa.
Niko na maswali.
Fallopian tube yako iko wapi?
Hey y'all, come look at this.
Si iko dunia hapa.
What are you saying?
Iko dunia hapa.
Hebu iguze kwenye iko kwa mwili yako.
Ni hapa tu.
Fallopian tube.
Ni hapa tu.
Tendawili. Tendawili.
Na meza na sishibi.
Kaburi.
Na meza na sishibi. Tubo.
Na meza na shimbi. Sisimbi. Hiyo ni mila. Pige picha niweke kwa mtandao. Kwa kizungu utasema aje?
Photo me, put in media.
Snap me a photo. Hebu rudia.
Nipige picha niweke kwa mtandao. Kwa kizungu utasemaje?
Snap me a photo and I put it to the internet.
Photo me and post me.
Nani alisimamisha jua?
God have mercy.
Ni Elijah. Ni Elijah.
Pige picha niweke kwa mtandao. Kwa kizungu utasema aje?
Take me a photo. Put me on Post me in media.
it in the media.
Take the photo and I place it. I take a photo and then send it to the website.
Photo me, photograph. I put it in my media.
Shoot the photos and nini? Shoot the photos and take to the nini albums. Is it?
Shoot the photo, then you put in program.
Kiswahili.
Me, you see me in the mtandao.
Kipya kinyemi.
Kikuo, si kikuoni mwako. Ya. Kimya kinyemi. Hiyo.
Kiguoni mwako, lakini hiyo ni kikulacho.
Kipya kinyemi.
Kipya kinywenye, kipya kinywenye.
Kipya kinyemi.
Kipya kinyemi.
Kamilisha.
Kimenyemenyi.
Kipya kinyemi.
Kibaki kwao.
Kama jana ingekuwa kesho, leo ingekuwa Friday. Huyo mwenye alisema hiyo maneno alisema siku gani?
Alisema Friday.
Kwa nini?
Kwa sababu anasema kama jana, si jana ni Saturday. Jana kulikuwa Thursday. Kama jana Thursday kulikuwa kesho Saturday, leo kungekuwa Friday. Kwa hivyo huyo alikuwa anasema Friday, alikuwa anaongea Friday. Kwa sababu alikuwa anasema kama jana, that is Thursday, kungekuwa kesho, kesho ni Saturday, leo kungekuwa Friday. So mnenaji alisema on Friday.
Hapana, alisema leo ingekuwa Friday. Kwa hivyo haikuwa Friday.
Hiyo imenishangaza.
Kama jana ingekuwa kesho, leo ingekuwa Friday.
Kama jana ingekuwa kesho,
Mwenye alisema hii maneno alisema siku gani?
labda Tuesday.
Kwa nini?
Mwenye alisema jana. Na kama kesho kungekuwa Friday. Sasa kwa amesema nini Wednesday?
Next Friday.
Hiyo swali yako imezidi.
Kama jana ingekuwa kesho, leo ingekuwa Friday.
Ingekuwa kesho, eh?
Kama jana.
Kama jana ingekuwa leo.
Kama jana ingekuwa kesho.
Kama jana ingekuwa kesho, leo ingekuwa Friday. Mwenye alisema hii maneno alisema siku gani?
Alikuwa wa simu.
Akiwa achokeka. Kama jana ingekuwa leo na ingekuwa Friday, mwenye kusema alisema siku kama jana.
Kama jana ingekuwa kesho Na leo ni Friday.
Na leo ni Friday. Kesho ingekuwa aje? Alikuwa amevuta mashashi.
Photosynthesis ni nini?
Ni kamera.
Vitu tatu tunahitaji kwa photosynthesis.
Vitu tatu tunahitaji kwa picha.
Vitu tatu tunahitaji kwa photosynthesis.
Three things we require on the scene of the photography. Yes. Three things. Okay, one.
Continue.
The scene itself. Then person individual we require so as to take to the scene.
Kama jana ingekuwa kesho, leo ingekuwa Friday. Mwenye alisema hiyo maneno alisema siku gani?
Alisema Thursday bwana. Alisema Saturday.
Explanation ndio inaleta shida. Explanation ndio inaleta shida.
Hiyo ni kumuuliza ingine.
Kama jana ingekuwa kesho, leo ingekuwa Friday. Mwenye alisema hii maneno alisema siku gani?
Alisema jana. Alisema hebu rudia hiyo
Kama jana ingekuwa kesho, leo ingekuwa Friday. Mwenye alisema hii maneno alisema siku gani?
Alisema Tuesday.
Kwa nini?
Unajua sasa akisema hivyo, alisema hivyo juu alikuwa anajua kesho yake ndio itakuwa siku yake mzuri. Limeanguka. Ingekuwa Thursday.
Kwa nini?
Juu umeulizia vizuri, kama jana ingekuwa kesho, kama, si umeuliza hivyo, kama jana ingekuwa kesho, hiyo maneno na tunauliza hiyo maneno saa hii, hiyo siku ingekuwa gani? Ingekuwa jana na jana kulikuwa Thursday.
Ingekuwa leo.
Good Friday inamaanisha nini?
Good Friday, it is the day we call the Members Day. So that is the meaning of Good Friday.
Kwambia mtu wacha kiherehere, kwa kizungu utamwambia aje?
Stop mehes.
Wacha kiherehere, kwa kizungu utamwambia aje?
Hiyo hatujasoma hiyo maneno. Hiyo hatujasoma hiyo.
Stop disturbance.
Ukitaka kuambia mtu wacha kiherehere, kwa kizungu utamwambiaje?
Stop nonsense.
Umesoma na hamsemi, kila sisi tuko television na menjo tukilia.
The surprising news, one of our own Stephen was shot dead with a knife.
Do me a favor, please. Get out of here.
Ripoti hiyo ya burudani tumeandaliwa naye mwandishi wetu Adismo ambaye kwa jina lingine ni mwalimu wa mtaani. Ripoti hiyo unaipokea kila siku ya Jumamosi ambayo inatutilia kikomo kwenye jamvi ya GTN saa 1. Habari zaidi utazipokea katika taarifa zetu zinazofuatia. Shukran za dhati kwa wote waliofanikisha habari hizi na kwa wewe ulioandamana nami tangu tulipoanza habari hizi. Kufikia sasa, kufikia hapo nitambue jumbe mbili ama tatu kwenye mtandao. Naona mtu ambaye anajiita Damoan anatizama akiwa na nyuki, anasema tuko pamoja. Mwingine anaitwa Wahome Newton anasema yuko tuned. Naona mwingine anaitwa Getonga Ndwere anasema tuned. Mwingine anaitwa MC Makanyakanya ambaye anatizama akiwa upande wa Thika. Shukran za dhati. Kufikia hapo mtazamaji, sina lingine ila kukutakia wikendi njema, usiku mwema, Mola akulinde. Jina langu ni Snaida Chege. Shukran.